Mtazamaji, ukiendelea kuzitizama taarifa za yanayojiri ndani ya KTN News. Naam, tukiendelea na taarifa hizi tuzamie hili ambapo serikali kuu na zile za kaunti zimetakiwa kushirikiana katika kusaidia na kujenga maeneo mbalimbali ya kuhifadhi zana za kale ili kuendeleza utamaduni wa jamii mbalimbali humu nchini ambao unaendelea kudidimia haswa kwa vizazi vya sasa. Wakizungumza katika kijiji cha Apokore, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wazee wa jamii ya Teso walisikitishwa na jinsi mila na utamaduni wa jamii mbalimbali humu nchini unavyodidimia, huku wakitaka wazee kuhakikisha kuwa wanawapa wanao ufahamu kuhusu mila na desturi za jamii zao ili kuimarisha maadili mema miongoni mwa vijana.
Tunahimiza vijana ambao tunakuza wajue mambo ya mila na tamaduni za jamii yao ambao wanatoka, na vile vile ukiangalia saa hizi vile Kenya inaenda, mmeona juzi yale ambayo yametendeka, ni kwa sababu watoto wetu wametoroka mbali na mila, na ndiposa naona sisi kama wazee tuna kazi ya kufanya. Inabidi tuanze kuelimisha watoto, tutembee nao tukiwakuza ndani ya jamii na mila zetu.
Anatuweka pamoja kama Wateso kote ulimwenguni, na ningependa kusihi pia vijana wa hapa Kenya ambao ni Wateso tuweze kushikana pamoja tu support hii culture yetu ya Wateso.
Tunaweka nguvu sana kwa watoto wetu wajue mila na desturi ya Wateso, na tunaomba county governments Kenya mzima siunge hiyo maneno mzuri, iweke mkazo kabisa.